Juzi wakati wa kombe mashindano ya AFCON, juzi fainali, wakati tunachezwa siku ya fainali, ilikwenda dakika ngapi kule Senegal akaingia kwenye mtanzuko mkubwa, kocha wao akawaita nje wachezaji watoke katika uwanja. Kesho yake media nyingi zikaanza kuzungumza, hii ilikuwa ni aibu ya Afrika nje ya Afrika. Usianze kulitazama swala la aibu ya Afrika, tazama huyu aliandika aibu ya Afrika alikuwa anamaanisha nini? Anasema ni aibu ya Afrika, wazungu wanatazamaje sisi wa Afrika? Kipimo cha michezo yetu sisi, ubora wake, standardi zetu ni lazima mzungu azikubali kwanza. That is where we are. Hapo ndipo tulipo kwa sasa. Ukiwa unakula leo kwenye mgahawa, umetulia, unapata chakula chako vizuri, ukaonekana huna uwezo wa kutumia uma, huna uwezo wa kutumia kijiko, alafu pembeni pakawa kuna mzungu. Ukiwa umetoka out na mkeo, anaweza kuambia wale wazungu wanaweza kutushangaa. Kipimo chetu sisi cha civilization imekuwa ni wazungu. Ukija leo kufanya presentation katika vyuo vikuu, ukazungumza neno la Kiingereza, lile neno likaonekana hujalitamka vizuri, utasikia wanafunzi wa vyuo vikuu wananong'onezana, huyu ana ile RP accent, hana accent ya Queen. Yaani wewe kidume unalazimishwa na accent ya Queen Elizabeth wa Uingereza kwamba ndio ubora wa Kiingereza, na unaonekana taarifa yako au taaluma yako haipo vizuri kwa sababu Kiingereza huwezi kukizungumza vizuri. Leo kuna Watanzania, kuna Waafrika wanakosa platforms za kusikilizwa na Waafrika wenzao kwa sababu ya kutojua lugha ya Kiingereza. Hayakuja kwa bahati mbaya. This is how soft power works. A very simplest examination or test. Wanaweza kaja watu wawili hapa, mmoja Mwarabu mwingine mzungu. Tukawapa hapa nafasi ya kuzungumza. Mwarabu akazungumza bismillahir rahmanir rahim, qala Allahu taala na nini, ukaona watu wanasinzia tu, wanasinzia na hawaelewi kile Kiarabu kinachozungumzwa pale nini, lakini wanasinzia. Akija mzungu apata azungumze masaa matatu Kiingereza chake, watu watakuwa wanacheka cheka tu, wanaangaliana na nini. Kwa sababu gani? Wanaamini this is the language of civilization, hii ndio lugha ya ustaarabu. Wakimaliza pale katika kupeana peana mikono, ukienda kwa Mwarabu utampa mkono kinyonge kabisa, kwa sababu unajua Mwarabu kazi yake ni kugawa pepo, kinyonge kabisa. Ukienda kwa mzungu na shake hand ukiwa na tabasamu, kwa sababu unajua huyu ndiye anayekupatia dunia. Leo dunia inaviziwa na kutishiwa kwamba kama utaisema vizuri vibaya Uingereza, utaisema vibaya Marekani, utaisema vibaya Ujerumani, utaisema vibaya Ufaransa, ukienda kuomba visa kwenye balozi zao wanaangalia background ya mitandao yako ya kijamii, ulikuwa unazungumza nini kuhusiana na hizi nchi, unakosa na unakuwa unapewa semina kabisa katika mazungumzo yako, usiiseme vibaya Marekani kwa sababu utakosa visa kwenda Marekani. Leo kwenda Marekani has been the world destination, ndio imekuwa mwelekeo wa watu wote duniani kwamba ili ufe ukiwa umesalimika na uende kwa Mungu ukiwa umesalimika, you should not die without going to America. Huwezi kufa bila kwenda Marekani. Leo kuna watu wanakasirika, wanaumia kunyimwa visa kwenda Marekani, lakini mtu haumii kutumia pesa yake kwenda hija, kwenda kumzuru Aba Abdullah, kwenda kumzuru nani, kumzuru nani, haumii juu ya hili. This is how soft power works. Hivi ndivyo power au nguvu laini inavyofanya kazi.